Shukran sana Abdi. Kwingineko mtazamaji, ni kwa Rais William Ruto amekashifu shirika moja lisilo la kiserikali na la kimataifa kwa kufadhili maandamano ya hivi majuzi dhidi ya serikali ambapo watu kadhaa walipoteza maisha yao na mali ya thamani ya mamilioni ya pesa kuharibiwa. Akiongea mjini Nakuru hivi leo, Ruto alisuta wakfu huo wa Marekani kutokana na njama ya kuvuruga udhabiti wa nchi kupitia maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao tayari umeondolewa.
Rais William Ruto alikuwa katika eneo la Nakuru kwa ziara ya kukagua miradi ya maendeleo. Na hapa ndipo rais alidai kuwa shirika moja lisilo la serikali lilifadhili wahuni kuzua vurugu wakati wa maandamano ambapo watu kadhaa waliuawa na mali kuharibiwa.
Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave.
Rais alikariri kuwafichua wale ambao alisema walifadhili ghasia zilizogubika maandamano hayo, huku akiwahimiza vijana kutokubali kupotoshwa na wale wanaojitakia makuu.
And the young people of Kenya, they are not available to conduct violence. They are not available to have anarchy in our country. We do not have a spare nation. We have only one Kenya. Hatutaki fujo. Hatutaki vita. Hatutaki wale wanaharibu mali.
Ruto alisema lengo lake kuu ni kuwaunganisha Wakenya, kuhakikisha amani inadumu, kuimarisha uchumi wa taifa hili, kubuni ajira kupitia utekelezaji miradi pamoja na kupambana na ufisadi.
I am ready, I am willing, I am available to consult with as many leaders who are willing to consult with us so that we can form a government that is going to bring Kenya together.
Tuendelee kumshikilia na kumuunga mkono rais wetu, na hiyo kazi tumuombee atafute wafanyikazi wazuri wa kumsaidia.
Ruto alikagua ujenzi wa kituo cha kisasa cha mabasi mjini Nakuru na taasisi ya kiufundi ya Njoro iliyoko katika kaunti ndogo ya Njoro. Rais Ruto alikuwa ameandamana na naibu wake Rigathi Gachagua miongoni mwa viongozi wengine. Khalid Abdullahi, Darubini.